Guys, imagine this beautiful soul ameweza kutumwa Sayuni na boyfriend wake na husband wake ambaye ni KDF. Eh? Guy, we imagine huyu dem ameweza kutumwa Sayuni, mtoto wake wa 4 years akimwangalia. Ogopa this men in uniform. Now Kenyans are demanding justice for her, lakini hakuna justice ishawahi patikana, but we really thank God kwa sababu huyo ofisa wa KDF ameweza kushikwa, na I can see bitter Kenyans reacting. Kama huyu anasema lakini whenever the case I will always defend men. Hakuna vile mtu atafika tu to that extent ya kukuua without mistakes. KDF might have been good for long na akachoka. Huwezi muua bila makosa. We, hiyo comment bana. We. Haya, huyu mwingine anasema ukianza kupeana kasusu nje, just stay single, no man will entertain that shit. Hii rangi nayo kuitetea ni ngumu. Huwezi kaa na askari ndio utoboe. Kwanza kama hauna uvumilivu kwa tendo la ndoa ni bure. Anakaa expensive na sumbua, poleni. Kuna kitu huwa naambia hawa wanawake na wasikiangi. Wacha polisi na jeshi wawane wao wenyewe. 70% ya hawa watu wanakuanga na depression. Wanawake waache kuhanya hiyo tu. Eti siezi acha mwanajeshi. Aha, acha mimi nipambane na wamakaa juu anaona nikiwa nimemsaidia kumpenda. Mulima and prostitution is like omena na ugali. Wakiambiwa watoke kwa toxic relationship huwa wasikii. Hii sura lazima alikuwa na play jamaa wetu. Usiue mtoto wa mtu heri umwache kama amsikizani. Wakiambiwa watoke mtu akiona red flags hawasikii. Hii itabidi watu wazoee juu wanawake hawasikii. Wanawake mkiolewa, angalia mzee tabia zake. Akiwa wawivu huyo hapana. Kaa ako na kazi, ishi tu solo. Ndoa siku hizi hakuna. Huh? Jamaa mwingine na dem mwingine wakachukua loan, akaleta huyo dem kwa nyumba yao. Yaani huyo dem alikapitia. That's what the house girl said. Those people are inhuman, heartless na kucheat huwezi washinda. Siwezi taka hao watu ama nisikie mtoto wangu anaolewa na wao. Ukianza umalaya ukiwa kwa ndoa, unatarajia upandishwe cheo gani? Umalaya ya hii jamii kwa ndoa iko kiwango ingine. Sasa kama alikuwa anatreatiwa na hatoki huko, what else did you expect? Hapa watu wanaongea kama matakataka as if walikatazwa kuwa warembo. Get your facts right before speaking ill of this dead woman mnabo. Justice for what? Mtu anakutishia life mpaka anakuua. Sisemi kitu juu niko kwa hiyo situation. Rest in peace, God knows. Saa hizi kuwa na mahusiano na watu wa uniform waandike will happen. Of all men, mtu utafuta nini kwa KDF? Wanaume waliisha. Warembo hupata nguvu ya kuoa KDF wapi jamani? Any threat from a man, just run. Mapenzi ya vitisho mwishowe huwa si rahisi. Kuliko kuua, mwambie mtoto wa wenyewe ajiendee kwa hasira hasara. Poleni wapendanao. Alikula pesa zake, malipo ni hapa hapa duniani. Noma hiyo. All this in the name of ndoa za takataka. Men in uniforms yao ucheat, lakini ukiwa bad girl, don't marry them. Dry their pockets, roho yako weka pengine. Pesa nazo akikuja kula proper. Ukiona anakuingia sana, sukuma yeye mbali, let them marry good girls. Mtaambiwa hadi lini na hamsikii? Don't marry cops na KDF. Let them marry among themselves.
They have egos issues juu ya kujiona superior than raia wa kawaida. Wacheni waoane wenyewe, wauane wenyewe, takataka ya watu. Hiyo aha, alale pema peponi. Warembo hole, wao jamani wameuawa sana. Hawa waliulizana mambo ya asali, hii rangi wengi si faithful. Wazazi pia should open their doors to daughters when they call for help. They are most worried about the image portrayed to the society when daughter walks out of marriage than the well-being and life of their own child. But my lovely husband alikuwa kwa hii unit. I have never seen him behave like this. Whenever I wrong yeye hunishow. He is the best husband God gave me. Being single is better than being in a toxic relationship. Did she say niue niue? KDF officers are trained to deal with all sorts of provocation. Ukiamua kuishi nao, be wise. Teach your daughters that coming home from a failed marriage is better than coming home in a coffin. Since my ex dumped me over military, I'm also expecting this for her. Men in uniform deserves respect, not even love. Sorry, rest in peace. We all need the reason, juu mostly hutu tudem tunakuanga malaya sana. Give us the reason also. Msichana hapana cheza na akili ya wanaume wawili kuchemka ni rahisi. KDF officers, we don't do that, we just walk away. Unaharibia sisi jina bwana. Kwa kina ndoa labda nipelekwe na mafuriko. Mali ya ofisa umeamua kupea watu wa boda, sasa justice ya movie ni ya nini? Being single is better than being in a toxic relationship. I'll remain social distance with the men. Let not judge. Ni vizuri kusikia the two sides of the story. Pole kwa familia ya msichana. Shida ya madem ni kukataa kukubali reality. Unajua hiyo marriage haiwork but hutaki kutoka pia. Kuliendaje ikafikia hapa? There must be a reason. Another victim of not you are not my type. Na ule upande mwingine unasemaje? Ni mdogo sana kukufa. Until we hear from the man's KDF perspective, can't judge one side. May your soul rest in peace. Hii rangi ni ya kukaa single, sio ya ndoa jamani. Rule number 1, never date men or women in uniform. Eri mechanic anakupaka grease na maisha inaendelea. Tunazika when hapa kazi ipo. There must be another explanation for this. I don't think that's the main reason. Wanaume tunakaanga aje kama hata mali safi kama huyu anauawa? I wish she was mine. Reason ilikuwa ni gani? Mnataka justice na hata hamjui reason ni gani. Rest well and kuja into terms na hii sijui itakuwa imefanyika nini. Fear women in uniform. Heri tu ukaolewe na mtu wa boda mvumilie shida. Kuliko kumuua, angemdivorce tu walai. Na si mtuambie sababu yenye ilifanya akatumwa Sayuni, hii gender siwezi itetea. We need to hear the officer's side. Kwetu tunasemanga mwanamke mweupe ni hatari, utaishi na stress. Kwani sisi kama watu wa mjei hatuna uwezo, wakufe tu. Alipeana kitu ya mkojo kwa jirani ama? Huyu anakaa tu slay queen, huyu sio bibi. KDF alikuwa Somali, you can't leave this beauty alone, atachangamka. Hii rangi iliingia aje box ya KDF? Kwani KDF siku hizi wanaoa wasichana weupe? Kwani mshahara iliongezewa from 30K? Hii rangi kuitetea ni ngumu, mamchedo saidi. Kuna watu hawachezwi, akijua tu ni hivyo. Huyu lazima aligongwa jamaa akajua. I think ladies sometimes ndo huwa wanaleta troubles in relationships. Anyway, rest in peace. Ni nini Ivano?